President William Ruto on Saturday wound up his three-day tour of Kakamega and Vihiga counties with a message of developing all regions in Kenya, irrespective of their political affiliation. Ruto, who earlier met grassroots leaders at the Kakamega State Lodge, promised to unite the country under the broad-based arrangement as envisioned in his arrangement with the late Raila Odinga. And as you'll hear now from Crispin Otieno, leaders from the region used the opportunity to chide their critics for sowing seeds of discord at the expense of development.
As curtains fall on the three-day tour of President William Ruto in Kakamega and Vihiga counties, the head of state kicked off his last day in Kakamega with a meeting of all grassroots leaders in the county with bags of goodies as 2027 politics draw ever closer.
Wetu ni moto si moto.
President Ruto highlighted some of the notable projects worth 21 billion shillings initiated by his administration to transform the county's fortunes and spur major infrastructural development.
Na mimi nataka niwaeleze, sio lazima sehemu moja ikose ndio sehemu nyingine ipate. No, we can all have it tukipanga vizuri. Tupange maendeleo ya Kenya mzima, tupange vile tutasonga mbele kwa pamoja.
Na pale
He promised to continue with the journey he started with the late former Prime Minister Raila Odinga on uniting the country for posterity.
Tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Tulikubaliana na yeye ya kwamba siasa ya zamani ya chuki na ukabila na mambo ya migawanyiko na ubaguzi tufunje na tufungie katika kaburi la sahau, tuunganishe taifa zima la Kenya.
Leaders allied to the broad-based government slammed the larger opposition outfit for preaching divisive politics.
Kama jamii na region, tupunguze toxic politics, tupunguze siasa ya fitina, tupunguze siasa ya kutukanana. Musalia na Oparanya na mimi tumeketi na tumesema each one of us has the capacity, has the ability, can have the opportunity, but it can only be one among us.
Sisi tuko pamoja chini ya Mheshimiwa William. Sasa wale wa kuongea kwa matanga, sijui watakuwa wanaongea nini, wale kaongozi.
Among the key projects initiated in the region includes 14 billion shillings towards affordable housing, construction of a 2.5 billion shillings modern market, and upgrading of Kakamega Airport, among others. The president also visited Vihiga County, where he launched a series of roads.
Tunakushukuru kwa sababu kupitia kwa cabinet yako, alafu imeenda kwa bunge, mambo ya Shaviringa, Shiru umemaliza, na wale watu watapata vyeti vyao vya title deed.
Mambo ya maji, umezindua project za maji hapa Kakamega, na sisi kama governors wote tutakusaidia kufanya last mile connection.
Crispin Otieno, Citizen TV.